Na mtazamaji, kwa kweli tumeanzia mbali na sasa hivi tumefika dakika ile ya kumalizia malizia tukiwa na Katibu Ummi Bashir ambaye anashughulika masuala ya utamaduni na turathi. Ametueleza mengi. Mimi nitakuwa na hoja kama moja kuweza kabla nikupe nafasi umalizie. Na sana nazungumzia mashujaa kwa kumalizia tu. Mashujaa ni wengi, kiongozi wengi sana hapa nchini Kenya, na kuna wengi wanaona kama ambaye hawathaminiwi. Yani, na wengine labda baadhi hukumbuka kwa ile siku tu, lakini baadaye wanaachwa maisha yao magumu, wengine mazuri, wanataka tu kutambulika lakini hawatambuliki. Una mpango gani kwa mashujaa?
Good. Hiyo ni swali nzuri sana, Rashid. Mwanzo tuna act ya Heroes Act 2014 where na tuna saga inaitwa Heroes Council, kazi yao ni mashujaa. Lakini sisi tunakumbuka mashujaa wetu, as we said, wakishafariki ama kukiwa na tatizo, hiyo sheria inatusihi na inatufanya tuwe tunaweza kusaidia hao mashujaa wetu kifedha. There's a fund inaitwa Heroes Fund. It's not been activated. I'm saying this act has been there since 2014. Lakini since tuingie sisi, what we're trying to do is to make sure kuna pesa kwenye hiyo fund so that hao watu waweze kusaidika. Hatutaki kuwakumbuka ama kuwatambua mashujaa wetu wakati ule kuna tatizo, kuna kifo, ndo tunakimbia tunasema, "Ah, hii huyu alitufanyia hivi." Mashujaa wako wengi. Hii tarehe 20 ya Oktoba Kericho tunawapatia hizo ma award, tunawa recognize na rais anawafahamu, lakini bali ya hayo tukirudi ofisini tunajaribu ku at least hiyo fund ikuwe activated. So we are in that process of making sure at least fund iko, haitasaidia only washujaa peke yao, lakini familia zao pia, hata akifariki kuna familia wanasaidika. Unaona, so hii act is a very good act, lakini implementation imechukua wakati. Sasa since tuingie ofisini, what we are trying to do is to make sure your fund is up and running. So cha muhimu ni kuhakikisha Heroes Fund is up for us to work.
Kwa utekelezwaji tu ndo ni jambo ambalo mnasubiri kitekelezwa tuwasaidie, maanake wengine wanaishi maisha ya kweli magumu sana na wamechangia mambo mengi katika nchi yetu ya Kenya katika fani tofauti tofauti. Hii Cradle of Humankind ambayo inazungumziwa na Rais William Samoei Ruto, daktari, inamaanisha nini?
His Excellency mwanzo, unajua he's a scientist. Yeye mwenyewe anapenda mambo ya kihistoria, utamaduni. Cradle of Humankind inamaanisha ni cradle, yani nyumbani ni binadamu wote wametoka huku Kenya. Na huku Kenya specifically Turkana. Unapata zile fossil, zile artifacts za kwanza za zamani zilipatikana Kenya kuliko nchi ingine yote dunia nzima. Kuna ile Turkana boy alipatikana Turkana almost 2 million years ago, fossil yake almost complete, kichwa nini, I think mkono part moja ndo ilikuwa haikupatikana, lakini huku nyumbani ndo kila binadamu dunia mzima alikotoka. South Africa wanasema vile vile, Ethiopia wanasema vile vile, wanasema kuna mmoja anaitwa Lucy alipatikana kule South Africa, pia wanasema Cradle of Humankind ni South Africa. Lakini South Africa wao wamejijenga na kuhakikisha wamecapitalize kwenye hiyo asset. Sisi ndio Cradle of Humankind. Wamejenga museums kubwa kubwa, wanapata watalii kwa milioni mwaka moja, millions of tourists because of that. Wanakuja wanaangalia those artifacts. Huku Kenya tuna Museums of Kenya, tuna National Museum, kuna Fort Jesus, lakini kule Turkana ambayo Cradle of Humankind is, what we're trying to do as a government is to ensure that kuna facility ambaye itakuja at least watu wakiwa kule nje wanaona, ah, kweli sisi sote tulitoka huko. Kuna Science Research Club, tuna Research Institute tunapanga ikuwe, yani iko kwenye plan zetu za ku at least weka kule Turkana. So when rais akisema Cradle of Humankind inamaanisha binadamu wote dunia nzima umetoka Kenya. So akisema karibuni nyumbani, rudini nyumbani, anamaanisha yani sisi wote ni ndugu, tumetoka Kenya.
Na umesema fossil ya kwanza ilipatikana huko. Hapa Jamila ananiambia kwamba alikuwa DC na akaona fossil za huku nchini kwetu Kenya ziko huko DC.
Wapi? Oh, Washington.
Naam.
Yes, kwa kweli hizi fossils zetu, mwanzo the original Turkana boy iko huku Kenya na sisi iko huku kwenye museum, iko kwenye safe, hiyo tuna guard, security iko juu, lakini tunatengeneza zile cast na tuna museum zingine wanataka kuwa nazo, maanake unajua ni lazima utamaduni zetu na turathi zetu zikuwe at least zinaonekana kwa nchi zingine, museum zingine, institutions zingine. Hizi fossil zetu ziko zimechukuliwa, as I said earlier, kuna zile zimeibiwa, Kuna zile zimeuzwa, kuna zile zimechukuliwa kwa Kenya zikawekwa kwenye boat zikaenda Marekani wapi. Ziko, mimi mwenyewe nimeziona British Museum, lakini unajua kuna sheria, hamwezi enda tu mkachukua. Yes, imechukuliwa kabla tuzaliwe, kabla mababu zetu wazaliwe, lakini kuna ile sheria. Sasa that's what I was saying, tukiratify the 1970 convention, UNESCO convention on that import and export of illicit cultural goods, cultural artifacts, itatusaidia tena sana. Sasa kwa hivyo saizi Marekani wanaturegeshea vigango na vitu vingine kwa sababu ya ile diplomasia kati yetu, nchi yetu na Marekani, nchi yetu na any other country. Fossils zipo, ukienda museums Chicago, ukienda museums British Museum, ukienda Germany ziko, lakini sasa hawezi tu wakatoa wakatupatia unless kidiplomasia wataamua haya, tunaregeshea vitu vyenu.
Naam, na pia vile vile kuna wajua leo tunazungumzia upande mmoja wa wale mazuri yote ambayo yamezunguka masuala ya tamaduni. Lakini pia tunajua kwamba kuna tamaduni nyingine ambazo zimepitwa na wakati nyingi tu kutoka jamii tofauti tofauti ambazo hatuwezi kuzungumza moja hadi nyingine, lakini wakati mwingine nitakuomba nikikualika tuje tuzungumze na jamii kuambia kwamba jamii fulani kuna tamaduni hii ambayo nyinyi mnaienzi, lakini sisi katika idara yetu tunasema kwamba hii imepitwa na wakati, madhara yake ni yana. Kwa sababu nafikiri hapo ndio kuna mtihani. Kuna wengi wanasema hatuwezi acha, imefanywa na mababu zetu na nini. Kwa hiyo nafikiri muda mwingine nikikualika tuje tuangalie tu tamaduni kweli ni nzuri, lakini je, tamaduni mbaya ni zipi na athari zake ni zipi na zinaweza achwa vipi? Lakini kabla hiyo siku hiyo nitakupa nafasi uzungumze na Wakenya kwa kauli yako ya mwisho kwa dakika moja ama mbili, unawaambiaje Wakenya kama katibu utamaduni na turathi?
Rashid, mwanzo hamna tamaduni mbaya ama backward vile unasema. Kwa wale ambao tunasema hiyo ni backward ama ni mbaya, kwao ni nzuri, is the best. So wao kuna wale wataki iguzwe kabisa, tutakuja kuzungumzia siku nyingine. Lakini mimi ningependa kuambia Wakenya tujaribu kutunza makavazi zetu, tujaribu kutunza utamaduni wetu, na hiyo tunaweza fanya as a person, as a human being. Nyumbani kwako wafunze watoto wako utamaduni wa huko nyumbani ni gani. Jaribu kuwafanya watoto wako wapende kuwa wazalendo, wajaribu at least be patriotic. Kama upendi nchi yako, hamna mtu atatoka kule nje aje apende Kenya. Kitu kingine ni tuende to visit, let's visit the museums. Wacha tuende tukaone, kwa sababu mimi niko Nairobi, lakini nimeanza kuenda wakati nimekuwa katibu ndo nimeanza kuenda kule. Lakini watu wengi, watoto wengi wangependa kwenda. Sasa wazazi wa create time, wawapeleke kwenye hizi cultural centers, wapeleke Bomas of Kenya, wapeleke wakaone museums kule Fort Jesus tuko nazo, Vasco da Gama. So tunajaribu pia kurestore kule Fort Jesus. Utaona tumejaribu kuweka garden kule chini because of climate change, vitu zinabadilika, maji inapiga kule ukutani, so tunaogopa iporomoke, so tukajaribu kuweka ukuta pale ya kusustain na kusafeguard. Hii yote tunafanya so that watoto wetu, watu wetu, wananchi waende wakaone, wa appreciate pia culture zetu.
Naam, na kwa unasema kwamba ianzie ndani ya majumba kule mbele.
Ndiyo, na pia wa attend hizi cultural festivals zote. Kama uko kwenye county njoo, kama uwezi, hata kama uko county nyingine na kuna Samburu Cultural Festival njoo, kama kuna Lamu Cultural Festival na unatoka Mandera, jaribu kuja so that at least uone jinsi watu wanavyoenzi utamaduni zao na turathi zao.
Naam, bila shaka asante sana katibu wa kufika studioni. Tutawashukuru sana manake ni muda ambao ungekuwa uko mbioni, mengi unafanya katika afisi yako, lakini umekuja kwa faida ya maskani na watazamaji, na sisi tunasema asante sana kwa kufika. Tumeyazungumza mengi, tumejua kwamba vipo ama zipo sanaa hizi zetu ambazo za kitamaduni zaidi ya 35,000 ambazo baadhi yao ni kama ziliibwa kwa mataifa mengine takriban kama nchi saba. Lakini kama alivyosema katibu kwamba wanasubiri yaliyofika katika majengo ya bunge yakishakuwa yametiwa kidole, basi watajaribu kuhakikisha kwamba wanaweza kuyaleta. Na pili pia vile vile amejaribu kuyazungumza mengi kuhusiana na utamaduni wetu, kuuenzi, na pia jamii kutozuia wengine kupenda tamaduni ya mwingine. Maana tukianza kuwa na ule ubinafsi kwamba mbona hawa ni Wamasai lakini wamekuja Marsabit, mbona ni Marsabit wamekuja Kwale kufanya utamaduni wetu, tutaleta ukabila na mgawanyiko. Badala ya kwamba tamaduni zitusaidie, zituletee umoja, zitatuletea sisi kututenganisha. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe pamoja, tuenzi utamaduni wetu. Mimi nafahamika kama Rashid Abdalla, lakini kabla ile X ambayo tunasema ni Twitter, kwa ni wale wa vidudu wanaitwa vitwitwi, lakini sheria ya kitwitwi ni kwamba akishindwa kumwaga mgeni yeye hubadilika na akaugua wazimu. Niweke mahali pema moyoni.